La Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa watano: Gerard Masanja miaka 31, meneja wa kampuni ya LBL Mbeya, mkazi wa Nsalaga. Wa pili ni Safina Mwamwezi miaka 23, sekretari, mkazi wa Ituha, na watatu ni Eda William miaka 29, mkazi wa uwanja wa ndege wa zamani. Yohana Mkinda miaka 29, mkazi wa Tukuyu. Maklini Sinkala miaka 23, mkazi wa Nsalaga, kwa tuhuma za kujihusisha na biashara ya upatu mtandaoni bila kuwa na kibali. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya lilipata taarifa za uwepo wa kampuni iitwayo LBL Mbeya Media Limited inayojihusisha na biashara ya upatu mtandaoni, na ndipo Februari 18, 2025 ilifanya ufuatiliaji kwa kushirikiana na maafisa kutoka Benki Kuu ya Tanzania tawi la Mbeya na idara nyingine ambazo walifika maeneo ya Mwanjelwa jijini Mbeya karibu na duka la nguo liitwalo Vunja Bei zilipo ofisi za kampuni hiyo na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa watano akiwemo meneja wa kampuni hiyo. Watuhumiwa kupitia kampuni hiyo wamekuwa wakijihusisha na biashara ya upatu mtandaoni kwa kueleza kuwa wamekuwa wakituma link maalum ya wateja ili kujiunga mtandaoni na kisha wateja hutakiwa kulipa fedha kuanzia shilingi 50,000 hadi shilingi 540,000. Kutakiwa kuangalia matangazo ya movies mbalimbali zilizowekwa kwenye platform hiyo kwa madai kwamba watapata faida baada ya kuwekeza fedha zao kwa kipindi fulani. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa kampuni ya LBL Mbeya Media Limited imekuwa ikikusanya fedha kwa kutumia mtandao kutoka kwa wananchi pasipo kufuata taratibu zozote za kisheria.
Naitwa Graceana Bemeye, ni meneja uendeshaji Benki Kuu ya Tanzania. Tanzania ina majukumu mbalimbali ambayo imepewa na serikali, likiwepo jukumu la kwanza linalohusu masuala ya kiuchumi, kuna masuala ya kuchapisha fedha, lakini pia ina majukumu mengine, mojawapo likiwa ni kuhakikisha kwamba inatoa leseni kwa ajili ya taasisi zote zinazofanya kazi za kujihusisha na masuala ya fedha. Na baada ya kutoa leseni, ina maana taasisi husika ndio inaruhusiwa sasa kuendelea na biashara yake. Inakuwa kwamba unavyowekeza kwenye sehemu ambayo haijasajiliwa rasmi, kuna madhara yake. Mojawapo ni kwamba unaweza kupoteza fedha yako. Kwamba ukiwekeza kwenye sehemu ambayo sio salama, baada ya muda huwezi kurejeshewa fedha yako kama kutakuwa na madhara. Na Benki Kuu inahakikisha kwamba takwa mojawapo la taasisi zinazohusika lazima iwe imesajiliwa, yani lazima hiyo kampuni pia iwekewe bima, zile fedha ziwe zimewekewa bima, zimekuwa secured, kuhakikisha kwamba panapotokea madhara yoyote basi mwananchi anarudishiwa fedha yake. Kwa hiyo tunapozungumzia taasisi ya fedha ni tunazungumzia taasisi au kampuni yoyote ambayo imepata leseni kwa ajili ya kufanya biashara ya fedha. Na biashara hizi zinakuwa labda kupata mikopo, kuwekeza amana au kufanya biashara nyingine, kubadilisha fedha. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba lazima taasisi au kampuni ambayo inahusika iwe imepata leseni. Ni kinyume na sheria kufanya biashara bila kuwa na leseni. Tunawasa wananchi kwamba waweze kufanya biashara au kuwekeza fedha zao na makampuni ambayo tayari yamesajiliwa, taasisi za fedha, mfano mabenki, na kuhakikisha kwamba fedha zao baada kama zitatokea tatizo lolote watarejeshewa. Wananchi kwamba wahakikishe wanavyofanya biashara wanafanya na kampuni ambazo tayari zimepata usajili kutoka Benki Kuu ya Tanzania.
Inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote.
Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna baa maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya tatu. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.